Unapofunga na kuomba, kuna vitu vinaparanganyuka,
When you fast and pray, there are things they are getting destroyed.
vinavurugika kichwani au kwenye mindset yako, vilivyopangiliwa na adui vizuri,
They are getting all in your mindset. The things which are arranged well with the enemy,
ambavyo vinasababisha au vinaruhusu utendaji kazi wa uharibifu kwenye maisha yako.
which causes or allows the work of destruction in your life. Then,
Wakati naendelea kufunga, tunapoomba na kujifunza,
while you continue fasting, when you pray and learn,
kuna mpangilio mpya unaanza kutengenezwa katika maisha yako
there's a new program that starts to be programmed in your life
unaoruhusu utendaji kazi wa nguvu za Mungu katika maisha yako.
that allows the work of God in your life.
Kumbuka, katika ulimwengu wa roho kuna nguvu mbili zinazotenda kazi.
Remember, in the realm of the spirit, there are two powers that works.
Nguvu mbili.
Two powers.
Kuna nguvu za nuru
There's the powers of light and powers of darkness.
na kuna nguvu za giza. Kuna nguvu za uharibifu na kuna nguvu za uponyaji.
There's power of destruction and there is powers of healing.
Kuna nguvu ya kuharibu maisha yako na kuna nguvu ya kutengeneza maisha yako.
There is power to destroy your life and there is power to mold your life.
Hizi nguvu zote mbili
These